Kila baada ya miaka 5 nchi ya Tanzania huwa inaingia katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge pamoja na maraisi. Na kipindi hichi tunaona wasanii wengi huwa wanajishughulisha na ishu hizi za kisiasa kama kumpigia kampeni muhusika ambaye anataka wananchi wamchague kutokana na ushawishi wake. Yeye anatumia kumpigia kampeni mtu fulani au kiongozi fulani ambaye anawania uongozi katika sehemu husika. Siku ya jana kupitia katika mitandao ya kijamii zilitembea picha zikimwonyesha msanii wa hip hop hapa nchini Webiro Wasira maarufu kama Wakazi akipewa wanachama katika chama cha ACT Wazalendo ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe. Ikumbukwe tu kuna wasanii wengine ambao tayari wao wameshaonyesha nia ya kugombea ubunge kwa mwaka huu 2020 katika sehemu mbalimbali, wakiwemo msanii wa filamu Steve Nyerere ambaye yeye ametangaza kugombea ubunge katika jimbo la Iringa mjini ambapo yupo Mheshimiwa Peter Msigwa ambaye Peter Msigwa naye ametangaza nia kugombea urais kwa mwaka huu. Msanii mwingine ni Shilole kutokea kwao Tabora katika jimbo la Igunga, yeye naye ametangaza nia hiyo ya kugombea ubunge huko. Aidha pia Baba Levo awali alikuwa ni diwani wa Kigoma Ujiji, ila sasa hivi ametangaza nia ya kugombea ubunge hapo hapo Kigoma Ujiji. Sasa nikinukuu posti ambao ameiachia mtu mzima Webiro Wasira, yani Wakazi, muda mfupi uliopita kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, unaeleza kuwa kifamilia mimi natokea ukoo wa Wasira ambapo asili yetu ni mkoa wa Mara, baba Bunda na mama Hunyari. Kijamii mimi natokea Ukonga Dar es Salaam, yani Stakishari. Kikazi na kiuchumi mimi ni mwanafamilia wa kiwanda cha hip hop hapa nchini Tanzania. Nikiwa kama mzalendo, mpenda maendeleo, mwanaharakati wa uwazi, haki na usawa, ninayo furaha kuutangazia umma wa Tanzania nimejiunga na nimekuwa mmoja wa wanafamilia wa chama cha ACT Wazalendo kuanzia siku ya jana. Tunaishi kwenye nchi ya kidemokrasia inaruhusu vyama vingi, kila mtu ana uhuru wa kujiunga na chama anachokipenda na kinachoendana na itikadi na sera ambazo yeye binafsi anazoziamini. Mimi Wakazi ninadiriki kusema kuwa nina imani na ACT Wazalendo kama chama bora kabisa nchini ambacho kitapeleka taifa kwenye njia sahihi kabisa kuleta maendeleo ya kweli kwa watu wote, huku kikizingatia utawala na uongozi bora. Ningependa kumshukuru kiongozi wa chama changu ndugu Zitto Kabwe kwa kutupa heshima kubwa sana mimi pamoja na vijana takriban 126 kwa kuja kutukaribisha na kutukabidhi kadi za wanachama. Shukrani za dhati ziendee uongozi wa chama kitaifa, hasa katibu mkuu ndugu Ado Shaibu, pia uongozi wa mkoa chini ya ndugu Twaha, na bila kusahau uongozi wa jimbo la Ukonga, mwenyekiti Gaspar Munyagi na katibu Saidi Matisho na mwenyekiti wa vijana Omari Shingo kwa kutupokea na kutuonyesha upendo mkubwa. Nashukuru sana. Sasa hichi hapa ndicho alichokisema mtu mzima Wakazi baada ya kukabidhiwa wanachama kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na isitoshe msanii huyu wa hip hop Wakazi alifanya mahojiano na kipindi cha Super Breakfast ya East Africa Radio ambaye inaruka kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na hichi hapa kikubwa ndicho ambacho amekisema. Wakazi, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV.
Mimi hapa nimejiunga kwenye chama. Jua watu kwa mfano wanasema kama jamaa ameingia kwenye siasa nini. Hapana, hii nchi ni ya mfumo wa vyama vingi na kila mtu anaweza kwenda kwenye chama chochote kulingana na itikadi zile za hicho chama kama zinaendana na mambo ambayo yeye anayaamini. Sa mimi of course ni mfuatiliaji wa mambo ya siasa kama nilivyosema hapo, siasa sio ngeni kwangu. Kwenye familia kuna watu wamekuwa wanajihusisha na siasa, wamekuwa viongozi pia. Mimi najitaka kiongozi, the leader, hata kwenye mitandao ya kijamii, na ukiwa kiongozi lazima ufuatilie mambo yote ya jamii yanayoendelea. Na kiitikadi vile vile nimekuwa nafuatilia vyama vingi na vijua ilani zao nazisoma toka 2015. Nilitokea kupendezwa na misimamo, itikadi na hata ilani ya mwaka 2015 ya chama cha ACT Wazalendo. Na of course Zitto Zuberi Kabwe pia alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni viongozi wakuu ambao nilikuwa nawafuatilia na napenda jinsi ambavyo wanasimamia mambo na wanavyoipigania nchi na kuiweka nchi mbele, kuiweka taifa mbele. Na mimi huwaga ni hata kama msanii, nyinyi mnanijua, mara nyingi mimi najitoaga kwa ajili ya tasnia, especially hii genre yetu ya hip hop, kwamba sio mimi Wakazi, lakini ni bora hip hop ifanye vizuri kuliko kusema tu Wakazi kufanya vizuri. Na ndio maana kuna watu wengine wanaweza kuambia mbona simjui Wakazi, lakini huwezi kujua kwamba Wakazi amesaidia wasanii wengine wengi tu wasogee mbele pale sehemu ambapo walipo, na mifano hai ipo pia. So nimejiunga sasa hivi kwenye chama, na chama kitanitumia mimi kwa namna watakayoweza na watakaoona inafaa kwenye kukijenga chama. Unaona.
And then kama msukumo utakuwa mkubwa zaidi wa mimi kuweza kuchukua majukumu ya uongozi, hilo itakuja baadaye. Lakini kwa sasa hizi mimi kwa sababu kila mtu ananijua nimekuwa naiwakilisha Ukonga, so ndakopo nimechukua kadi nikiwa Ukonga
Wakazi haiwezekani.
naijua, ambao ni jimbo la Ukonga.
Okay. Okay.
Jimbo la Ukonga pamoja hata na jimbo la Segerea, kwa sababu unajua kuna Ukonga ya jimbo na kuna Ukonga ya kijamii. Ndio na majimbo yamekatwa, kuna Segerea, baadhi sehemu ya Segerea ni sehemu ya Ukonga kisosho. So kote huko mimi nitajaribu kusaidia chama kujenga, kushirikiana of course na uongozi nilioukuta, ambapo kuna mwenyekiti wa jimbo yupo pale ndugu Gaspar Munyangi, yupo katibu Saidi Matisho, na vivyo kuna, sababu sisi ni vijana, kuna viongozi wa vijana ambao yupo mwenyekiti pale ambaye anaitwa Omari Shingo. So wote ndio tutakuwa tunashirikiana nao na vijana ambao na wenyewe wamehamasika na wasanii wenzangu wa jimboni, wale watu wasanii wa Lunduno wapo wengi tu ambao na wenyewe watanisaidia kwenye kujaribu kuhamasisha vijana tujihusishe. Vijana tukihusika katika siasa, kwa sababu siasa ndo zinatupa viongozi na viongozi ndio watatusaidia kupata maendeleo, ni kitu chema.
Wakazi kumradhi, nitakuwa nakukatisha. Yani kwa leo ni mwanasiasa bro. Nilikuwa natafuta point na ikosa ukate. Niambie jambo moja. Kwa namna ambavyo serikali ya awamu ya tano imewaridhisha watu wake kwa kusimamia ilani ya CCM, unadhani kuna gepu gani ambalo linahitaji kuzibwa kiasi kwamba wewe unataka ridhaa uende ukafanye hicho kitu ambacho kinahitaji kufanyiwa kazi kutimiza hiyo adhima yako na ya wananchi? Jambo gani sasa kubwa ambalo unaweza ukalifanyia kazi wewe lililobakizwa bakizwa?
Kwa nini unasema lilobakizwa? Kwani tumemaliza kila kitu? Nchi yetu mbona bado haina maendeleo mengi tu? Yani ujue swala liko hivi, ujue end goal, nadhani kila mtu, kila chama kina mapenzi, kina mtazamo mema na kinaitakia nchi mema, si ndio? Lakini njia za kufikia yale maendeleo ya mwisho ndio swala ambalo linasababisha kuna chama hiki na chama kile na chama kile, na kipi tunakipa kipaumbele ndio kunatofautisha kwa nini unaenda chama hiki, chama kile na kile. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Kuna yale maendeleo tunayoyataka ya mwisho, lakini na definition ya maendeleo inatofautiana, kwa sababu kuna watu wengine wanaona maendeleo ni vitu, lakini kiukweli maendeleo kweli ni watu. Unaona, kwa hiyo kuna watu wengine tunaweka maendeleo ya watu mbele kabla ya maendeleo ya vitu, sababu watu wakishaendelea maendeleo ya vitu yatafuata. Material things is always second option. Kwa hiyo sisi hapa na itikadi za chama cha ACT Wazalendo, kama ninachokijua, ninavyokifahamu na nitakavyojifunza kutoka kwa viongozi wangu, ni hivi vitu ambavyo nimekuwa nikiviona kwa mbali, naamini ndio hivyo hivyo wanavyovisimamia na wamekuwa wakinionyesha wanasimamia hivyo. So sisi tunasimamia kwenye maendeleo ya watu zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vya maendeleo ya watu ambavyo navijua, naviona, na mimi najulikana hata kwenye mitandao ya kijamii kwa kukemea mambo mbalimbali ambayo hayaendi sawa sawa. Hayo mengi hayajafanyika. Maendeleo ya vitu, maendeleo ya vitu yanaonekana na yapo, lakini huwezi kusema ni serikali tu ya chama tawala ndio imefanya, kwa sababu kumbuka, serikali lazima iwe kuna kitu kinaitwa check and balance, ambapo ni kwamba wapinzani lazima waweze kuwakosoa wakikosea, na wale wakikosolewa inabidi wajirekebishe ili wafanye vizuri, ili waweze kumaintain nafasi yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimefanyika sasa hizi ambavyo vinatokana na kuwepo kwa wapinzani na kuweka ile changamoto ambayo imewasababisha wao waweze kufanya vitu vikae sawa. Kwa hiyo lazima mimi niwe upande wa pili, hamwezi wote kuwa upande mmoja.
Wakazi naweza nikawa nakutania tu, kwa maana nyingine kwamba unataka kumng'oa Mheshimiwa Waitara baba, uchukue jimbo. Nataka kuchukua jimbo baba, nataka kumng'oa Waitara.
Hapana. Hapana, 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 sio, haijakaa hivyo. Yani mimi cha kwanza ni kwamba official nilikuwa nafahamika kama mtu wa ACT kwa sababu nimekuwa na support, lakini sijawahi kuwa official supporter, na support yangu na uhakika ina nguvu sana kwa vijana na kuwasaidia kwenda mbele. Kwa hiyo inamaanisha lazima niwe pale kama official supporter, lakini vijana wenzangu na baadhi yao ndo wamenisukuma kwamba niweze kuwa hivyo official. Kama iki nani hivyo, mimi nitapata heshima kubwa sana kama nikija kupata uongozi ndani ya Ukonga, kwa sababu tayari ni kama naongoza kupitia sanaa. Lakini na nisha kisema hiki kitu kwenye media nyingine kwamba heshima hiyo ikija katika wakati mwafaka ni sawa, lakini si kwa ajili ya kushindana na mtu. Yani niko hapa kwa ajili ya mambo nayoyaamini yaweze kwenda mbele kwa sasa.
Tuage basi na anatokea da.
Natokea da.
Yep. Tuage na anatokea da.
Sio niimbe nimetekwa.
Ah, ipi hiyo?
Twende na hiyo pia kwamba
Nimetekwa.
Apewe nini Kabwela akitoa hoja nzito, je, akihubiri kuhusu uzalendo mtaitikia wito? Mimi nimeitikia wito. Nimetekwa iko katika album ya Kisimani.
okay.
Bwana Wakazi, kuna maswali mengi ambayo yanaendelea hapa, kumradhi. Okay, labda tutarudi muda mchache ujao, basi tutaendelea kuzungumza naye. Ngoja tupate mapumziko mafupi hapa.
Super Breakfast tano zilizo trend